Wanagawanyika, timu ina stretch, wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Ndio maana Yanga anakuwa anapata urahisi wa kuwafunga. Kwa hiyo njia pekee Simba alistuka, umeelewa? Baada ya kuona timu yake imekatika katikati, akaanza kudefense. Huyu Azam anataka kupishana, Faisal anawadanganya, tutawafunga hapa, tutawafunga pale. Ndio kachezea nne.
Akafunga kweli.
Si ndio kawadanganya? Kwani gusa unase manake nini? Gusa unase manake unapewa kama ndoano, unamtupia chambo, samaki analishia, kumbe ile kuna chuma ndani yake. Umeelewa? Ndio tunachowafanyia watu. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwa ubora huu tuliokuwa nao, kwa namna ambavyo sasa hivi mpira wetu tunaocheza, bodi ya ligi na TFF wanachotakiwa kwa msimu unaofuata kwenye ngao ya hii ya jamii, watafute timu nne, mshindi wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Hao wacheze wao nusu fainali na fainali yao.
Washindane peke yao.
Yule mshindi aje acheze na Yanga. Atakapokuja hapa kwa Mkapa ndio sisi sasa tutamfanyia operation. Umeelewa eh? Sasa hivi tumekuja na staili ya operation. Upasuaji. Unakuja unapasuliwa kulingana na ugonjwa uliokuwa nao. Sio yeye tu, wanaromba mpaka wachezaji. Sub possession tunaongoza, magoli tunawafunga, chenga tunawala, na clip za YouTube tunazo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna roho mbaya kwa kifupi, Yanga wote hatuna huruma. Wewe ukija iheshimu, usipoiheshimu utaumia.
Fei akaambia someni mgongoni, hii ni namba 6 na hapa ni Benjamin Mkapa, uwanja wangu.
Sasa uwanja wake, lakini sisi tunamwambia hii saluni Mkapa Yanga tunaibadilisha kuwa saluni.
Kila mtu anyolewa.
Aliyekuja na rasta kanyolewa kipara kaondoka. Umeelewa eh? Hawa wamekuja na nywele za kawaida ndio umeona leo. Kila mtu umemnyoa staili yake. Sasa yeye kama ametuambia hapa ndo kwake, sisi tunamwambia hii ni saluni yetu sisi. Tutamnyoa kila mtu anayekuja hapa.
Samu huyu kanywa 4.
Sio huyu tu, sio huyu tu. Akiheshimu Yanga ndo unafungwa moja, unashangilia. Umeelewa eh? Lakini usipoiheshimu unakula nyingi. Na ukishaona nne, ujue style inabadilika.
Mimi samahani, nataka nimuulize jibu kwa sababu ni kocha. Sababu nimuulize kwa sababu ni kocha, najua unaweza tukapata jibu kidogo.
Muulize kiufundi.
Kwenye mechi ya kutafuta mshindi wa tatu ile, niliona kuna steka moja wa upande wa pili kule. Alibaki yeye na kipa, alipunguziwa kabaki yeye na kipa. Ila mimi nilikumbuka mbali kidogo kwa sababu tuyaisha tukuta kipindi cha nyuma. Mwe. Sasa yule pale nini kitu gani pale huwa kilichosababisha akose goli?
Kwanza labda Daudi unatakiwa ufahamu kwamba sio kila, kwanza kwa dunia ya sasa washambuliaji ni wachache duniani, umeelewa eh? Mabeki ni wengi, sawa eh? Kwa hiyo wewe ukipambana kumtafuta striker ambaye unataka huyu kweli akupe magoli, lazima utoboke kweli mfuko.
Kumbe yule beki.
Umeelewa? Kwa hiyo yule ni mchezaji ambaye ukimconvert kuwa nafasi ya ulinzi anaweza akakusaidia kuliko nafasi ya, kwa sababu ili uweze kutafuta mchezaji kwenye dirisha kubwa lazima utumie gharama kubwa.
Wasije sawa kasema hujawaambia.
Sasa yani yule ukimpeleka yule anaitwa nani?
Yule karefu kuliko goli unasema anaweza kuwa beki. Steven Mukwala.
Sasa Mukwala,
Mkwala wa nini?
Mukwala. Steven Joseph.
ukimchukua Mukwala ukimleta kwa Gamondi ana uwezo wa kumconvert na kuwa fullback ya kule kwa Kwasi, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika, sio kila fullback ni mfupi kama wenzetu.
Kwa hiyo hata mimi naweza kanisajili.
Si umeona Boka yule? Watu wanamuita sasa hivi mbuni, wanamuita Mmasai. Angalia kazi anayoifanya. Kwa hiyo Boka amekuja kubadilisha mpira wa miguu wa Tanzania wa kuamini kwamba nafasi ya ulinzi hasa kwa pembeni anaweza kucheza hata mtu mrefu. Kwa hiyo hata huyo Mukwala Mukwale Shamukwale
Mukwala, Mukwala. Mbona umeita majina ya Kisanii tena?
ana uwezo wa kuja Yanga tukamconvert akawa fullback na anacheza vizuri. Na hili ni jicho. Umeelewa? Hili ni jicho la mwalimu. Sio kila mwalimu ana uwezo wa yule tatizo wao wanasajili, wanaambiwa huyu ni striker. Sisi utuambie huyu ni striker mpaka tumuone.
Yule beki.
Sie Dube tumemsajili.
Sasa msije mkasema mjaambiwa na mwalimu.
Sie Dube tumemsajili, tumemuona na tukamwambia Dube, wewe ni mchezaji mkubwa ila unacheza kwenye timu ndogo. Njoo kwenye timu kubwa ili uoneshe ukubwa wako. Leo umeona Dube.
Nao sana.
Wakongwe wanangu sana.
Sema wanangu. Daudi, Frenki, White Mapesa. Wanao sana hao. Mwenezi.
Bana, tunashukuru sana.
Hongereni. Mlistahili.
Sio tu tulistahili, sie makombe yote hatunastahili kuyabeba sababu ya ubora tuliokuwa nao. Umeelewa eh? Hawa Azam hawakustahili kufungwa hizi goli. Ni kweli tulikuwa tunajua tutawafunga, lakini hiki kipigo hakikuwa cha kwao. Kuna watu walistahili kufungwa kipigo hiki, lakini walituheshimu. Walituheshimu.
Nidhamu ni kitu bora kwenye maisha.
Kwa hiyo hawa walikuja hawakutaka kuiheshimu Yanga. Na Yanga hii unapoijia kichwa kichwa, ukitaka kupishana nao dakika zote 90 lazima itakufunga nyingi. Na ndio maana wewe pale niwaambieni, sisi tuna mchezo unaitwa gusa unase. Gusa unase manake unavyokuja ndio utakavyonasishwa. Ukigusa Watu wanakunasa, ndio maana yake ya kupigwa goli nyingi. Wewe unafunga moja, mwenzio anafunga nyingi.
Kwa kile ambacho mmekiona kuanzia kwenye mechi ya kwanza, lakini mechi hii ya pili ya fainali, tunaweza tukazungumzia hizi mechi mbili kwa sababu ni kama zile ambazo zilikuwa na ushindani ule wa ligi ambao sisi tunakwenda kuishuhudia. Bila shaka tumeona Yanga Afrika ya tofauti na ile ya msimu uliopita.
Yeah. Yanga Afrika ya msimu huu imebadilika. Tumeimarisha zaidi. Tumeimarisha kwa maana kwamba sasa hivi tuna uhakika kwa timu za ndani ikitokea Yanga amefungwa basi ni kudra ya Mwenyezi Mungu, sio ubora wa hiyo timu.
Labda ifungwe na mahakama.
Yaani ikitokea msimu ulioisha tulifungwa na EF sijui nini. Lakini msimu huu ikitokea, yani hata wana Yanga wenyewe watasema leo ngoma ilikuwa nzito. Umeelewa eh? Mwenyezi Mungu, yani unapiga zinagonga mwamba, refa anakataa, si nini, labda hivyo. Lakini Yanga haiwezi kakuacha ndani ya dakika 90 isikufunge. Na mbaya watu wengi hawataki kuiheshimu, hawaamini Yanga hii ni bora. Lakini nataka niwaambie na niwakumbushe, tumecheza na Simba. Simba waliamini baada ya usajili waliofanya wako imara, wako bora. Baada ya kuwafunga mwalimu wao akasema hatuna striker. Umeelewa? Huyo kapigwa moja na kapigwa akiwa anashangilia. Yaani si Yanga tumeshinda moja, tumenuna, wao wamepigwa moja wanashangilia.
Sasa mwenyewe mmeshinda raha.
Hiyo ndio standard ambayo tumeiseti. Lakini leo sasa amekuja huyu naye amepigwa 4. Umeelewa? Ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao na watu kutotaka kuiheshimu Yanga. Yanga hii imeimarika sana. Tuna wachezaji ambao kwenye kila nafasi wako wawili wamefanana kwenye kila kitu. Yaani ni kama mapacha. Kwa hiyo utaka twende kwenye nini? Maana unanikimbiza.
Kwenye leseni yako ya ukocha pale, kwenye leseni yako ya ukocha pale.
Unanikimbiza.
Labda ulikosea wapi leo kwenye utaalamu sasa wa kiufundi?
Kitu cha kwanza psychological, Yanga anapocheza na Azam, Azam akiingia kwenye hiyo mechi anakuwa ana panic. Anapania. Ndio sababu ambayo Yanga huwa inamfunga Azam kwa wepesi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, timu nyingi za ligi kuu hii ya Tanzania bara, hata kule visiwani, hawana uwezo wa kucheza dakika 90. Wanaweza wakaanza kwa pamoja, lakini wakamaliza kila mmoja na akili yake. Umenielewa eh? Ni kwa sababu Yanga anapokuchezesha dakika hizo 90, wewe unakuwa unacheza kama 120. Samatta aliwahi kucheza ligi ya Uingereza, alicheza mechi moja kwambia hii mechi iliyocheza leo ni sasa ningecheza na mechi mbili Afrika. Ndio Yanga anaowafanyia hao wenzake. Yani mechi moja kama mbili. Kwa mwisho wa siku mchezaji akicheza dakika 45 anajiona ametumia nguvu za dakika 90. Kwa hiyo akirudi 45 za kipindi cha pili wachezaji wanagawanyika, timu ina stretch, wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Ndio maana Yanga anakuwa anapata urahisi wa kuwafunga. Kwa hiyo njia pekee Simba alistuka, umeelewa? Baada ya kuona timu yake imekatika katikati, akaanza kudefense. Huyu Azam anataka kupishana, Faisal anawadanganya, tutawafunga hapa, tutawafunga pale. Ndio kachezea 4.
Akafunga goli.
Si ndio kawadanganya? Kwani gusa unase manake nini? Gusa unase manake unapewa kama ndoano unamtupia chambo, samaki analishia, kumbe ile kuna chuma ndani yake. Umeelewa? Ndio tunachowafanyia watu. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwa ubora huu tuliokuwa nao, kwa namna ambavyo sasa hivi mpira wetu tunaocheza, bodi ya ligi na TFF wanachotakiwa kwa msimu unaofuata kwenye ngao ya hii ya jamii, watafute timu 4, mshindi wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Hao wacheze wao nusu fainali na fainali yao.
Washindane ligi yao.
Yule mshindi aje acheze na Yanga. Atakapokuja hapa kwa Mkapa ndio sisi sasa tutamfanyia operation. Umeelewa eh? Sasa hivi tumekuja na staili ya operation. Upasuaji. Unakuja unapasuliwa kulingana na ugonjwa uliokuwa nao. La sio yeye tu, wanaromba mpaka wachezaji. Sub possession tunaongoza, magoli tunawafunga, chenga tunawala na clip za YouTube tunazo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna roho mbaya kwa kifupi, Yanga wote hatuna huruma. Wewe ukija iheshimu, usipoiheshimu utaumia.
Fe akaambia someni mgongoni, hii ni namba 6 na hapa ni Benjamin Mkapa, uwanja wangu.
Sasa uwanja wake, lakini sisi tunamwambia hii saluni Mkapa Yanga tunaibadilisha kuwa saluni.
Kila mtu ananyolewa.
Aliyekuja na rasta kanyolewa kipara kaondoka. Umeelewa eh? Hawa wamekuja na nywele za kawaida ndio umeona leo. Kila mtu umemnyoa staili yake. Sasa yeye kama ametuambia hapa ndo kwake, sisi tunamwambia hii ni saluni yetu sisi. Tutamnyoa kila mtu anayekuja hapa.
Huyu kanywa 4.
Sio huyu tu, sio huyu tu. Akiheshimu Yanga ndo unafungwa moja, unashangilia. Umeelewa eh? Lakini usipoiheshimu unakula nyingi. Na ukishaona 4 ujue style inabadilika.
Mimi samahani nataka nimuulize jibu kwa sababu ni kocha. Sababu nimuuliza kwa sababu ni kocha, najua unaweza tukapata jibu kidogo.
Muulize kiufundi.
Kwenye mechi ya kutafuta mshindi wa tatu ile, Niliona kuna steka moja wa upande wa pili kule. Alibaki yeye na kipa, alipunguziwa kabaki yeye na kipa. Ila mimi nilikumbuka mbali kidogo kwa sababu tujaisha tukuta kipindi cha nyuma. Mwe. Sasa yule pale nini kitu gani pale huwa kilichosababisha akose goli?
Kwanza labda Daudi unatakiwa ufahamu kwamba sio kila, kwanza kwa dunia ya sasa washambuliaji ni wachache duniani, umeelewa eh? Mabeki ni wengi, sawa eh? Kwa hiyo wewe ukipambana kumtafuta striker ambaye unataka huyu kweli akupe magoli, lazima utoboke kweli mfuko.
Kumbe yule beki.
Umeelewa? Kwa hiyo yule ni mchezaji ambaye ukimconvert kuwa nafasi ya ulinzi anaweza akakusaidia kuliko nafasi ya, kwa sababu ili uweze kutafuta mchezaji kwenye dirisha kubwa lazima utumie gharama kubwa.
Wasije sawa kasema hujawaambia.
Sasa yani yule ukimpeleka yule anaitwa nani?
Yule karefu kuliko goli unasema anaweza kuwa beki. Steven Mukwala.
Sasa Mukwala,
Mkwala wa
Mukwala. Steven Joseph.
ukimchukua Mukwala ukimleta kwa Gamondi ana uwezo wa kumconvert na kuwa fullback ya kule kwa Kwasi, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika, sio kila fullback ni mfupi kama wenzetu.
kwa niona hata mimi naweza kanisajili.
Si umeona Boka yule? Watu wanamuita sasa hivi mbuni, wanamuita Mmasai. Angalia kazi anayoifanya. Kwa hiyo Boka amekuja kubadilisha mpira wa miguu wa Tanzania wa kuamini kwamba nafasi ya ulinzi hasa kwa pembeni anaweza kucheza hata mtu mrefu. Kwa hiyo hata huyo Mukwala, Mukwale, Shamukwale
Mukwala, anaitwa Mukwala. Wewe umeita majina ya Masai tena.
ana uwezo wa kuja Yanga tukamconvert akawa fullback na anacheza vizuri. Na hili ni jicho. Umeelewa? Hili ni jicho la mwalimu. Sio kila mwalimu ana uwezo wa yule tatizo wao wanasajili, wanaambiwa huyu ni striker. Sisi utuambie huyu ni striker mpaka tumuone.
Yule beki.
Sie Dube tumemsajili.
Sasa msije mkasema hamjaambiwa na mwalimu.
Sie Dube tumemsajili, tumemuona na tukamwambia Dube, wewe ni mchezaji mkubwa ila unacheza kwenye timu ndogo. Njoo kwenye timu kubwa ili uoneshe ukubwa wako. Leo umeona Dube amekuwa mfalme Tanzania na anaenda kuwa top striker. Na waeleza hapa mapema, Dube anaenda kuwa top striker, top scorer kwa maana nyingine.
Vipi kitokea akashindwa?
Akashindwa hiyo umeongea wewe. Neno akitokea, yani ni sawa na Yanga.
Nakuuliza, sijaongea mimi.
Na sawa na Yanga sasa hivi tuambie vipi mkifungwa? Yanga hii hafungwi.
Labda ifungwe na mahakama.
Umeelewa? Yanga hii hata